Naomba kila mmoja atifue kwa mguu wake hapo alipo, aone kama hilo shamba lina unyevu au halina. Sehemu ambayo haina unyevu anyoshe mkono. Lina unyevu eh? Kwa hiyo hili ni shamba. Sifa ya kwanza hiyo. Ya pili tukasema lazima mkulima atumie mbegu bora. Ipo eh? Ipo, si ndio eh? Inaitwaje hiyo mbegu? Hii inaitwa Rekodi. Maana jana tukakubaliana na tulichokipata jana ni kwamba watu tunajua aina ya soda, tunajua aina ya bia, lakini hatujui aina ya mbegu za mazao tunayolima. Si ndio jamani? Si ndio tulivyokubaliana jana? Kwa hiyo hapa leo tumeona unyevu kwenye shamba, lakini vile vile tumeona mbegu bora na aina ya mbegu hiyo ni Rekodi. Sawa eh? Lakini tukasema tupande kwa nafasi. Jana tukasema kreti moja ya soda ina chupa ngapi za soda? 24. Kreti moja ya bia ina chupa ngapi za bia? 20. Ekari moja ya shamba la alizeti ina mashimo mangapi? Jibuni jamani. Mnaona eh? Kwa hiyo tukasema umuhimu wa kupanda kwa nafasi ni kupata idadi ya mimea inayotakiwa kwenye shamba husika kwa zao husika. Mnanielewa eh? Kwa hiyo hapa tumelaza hizi kamba hizi kutoka fundo moja mpaka fundo lingine ni sentimita 60. Wale wa zamani ni futi 2. Lakini kutoka mstari mmoja mpaka mstari mwingine ni sentimita 75. Ili upate idadi ya miche, ili upate idadi ya mashimo yaliyoko hapo, unachukua ekari moja ina mita za eneo 4000, unagawanya kwa eneo la mche mmoja, yaani sentimita 60 kati ya mche na mche na sentimita 75 kati ya mstari na mstari. Jibu utakalolipata unaligawa kwa 4000. Kwa hiyo hapa tunategemea kuchimba mashimo yasiyopungua 8800. Ndo ekari moja ya alizeti ukipanda kwa vipimo hivi. Mnanielewa eh? Na kwa vipimo hivi kila shimo litakuwa na mbegu bora 2. Kwa hiyo ukipata mashimo 8800 unazidisha mara 2 unapata 17,600. Mnanielewa eh? Na wastani wa uzito wa ua moja la alizeti ni gramu 50. Kwa hiyo unachukua 17,600 mara gramu 50 unazibadilisha kwenda kwenye tani, ndio utapata mavuno utakayoyaona hapa. Sio kama nimeeleweka, sijui. Hesabu kali eh? Ni kwa nini tunapanda kwa nini tunataka kujua idadi ya mimea kwenye shamba? Idadi ile ile unayotaka kujua chupa za soda kwenye crate ndio inayotumika hapa. Mnanielewa? Idadi ile ile, sababu ile inayokufanya kwamba uhakikishe kwamba kwenye crate moja ya bia kuna chupa 20 ndio inayotumika hapa. Mnanielewa eh? Ile mwenye basi anayehakikisha kwamba abiria lazima wajae kila siti ndio tunayofanya hapa. Kwa hiyo shimo lako la hapa kwenye shamba ndio siti ya abiria kwenye basi. Sawa eh? Sasa kama una basi utataka siti zingine zisikae na abiria mpaka Kondoa, sijui kama utapata faida. Ndio inayotokea hapa. Abiria wako ni zile mbegu unazopanda kwenye shina, na lazima uhakikishe huyo abiria analipa nauli ulioipanga, si ndio jamani? Kwa hiyo ukimpakia mtoto atasema mimi nalipa nusu nauli, Kwa hiyo na hapo ukipanda mbegu ambayo ni hafifu itatoa mazao hafifu, itatoa nauli hafifu, haitatosheleza. Sio kama naeleweka vizuri? Kwa hiyo hicho ndiyo sababu ya kupanda kwa nafasi ili kupata idadi ya mimea inayotakiwa kwa kila zao. Tumesema hapa tutakuwa na miche 17,600 isiyopungua. Mnanielewa? Isiyopungua 17,600. Lakini ukienda kwenye zao lingine kiwango kitakuwa ni tofauti. Mnanielewa? Lakini ukipanda kwa vipimo vingine kiwango kitakuwa tofauti vile vile. Kwa hiyo ni fungu la ngapi? La tatu, sifa ya tatu ya shamba. Lakini la nne tukasema hii mimea hii inahitaji chakula. Kwa hiyo lazima uhakikishe shamba lako lina nini? Lina mbolea. Hebu kila mmoja hapo alipo atumie mguu wake kuangalia kama je, kuna mbolea hapa? Kuna mbolea? Kuna mbolea aina gani? Samadi. Kwa hiyo hili ni ndo shamba sasa. Mnanielewa? Kwa hiyo usije ukasema na shamba la alizeti ekari moja kumbe na miche 4,000. Hiyo itakuwa hata robo eka hujafikisha. Kwa sababu robo eka kwa mujibu wa hizi takwimu zetu 17,600 ukigawa kwa 4, 4,000 itakuwa chini. Si nimeeleweka jamani? Kwa sasa tunaanza kuchimba mashimo. Na ili upande vizuri lazima uchimbe shimo zuri. Si mnaona zile siti za mabasi? Mnaona chupa za soda? Mnaona chupa za bia? Zinakuwa chafu chafu. Kwa na shimo la mbegu utakayopanda hapa lazima liwe shimo safi. Mmenielewa jamani? Haya, tuanze kuchimba mashimo.